Hadithi nambari 4, an Anas bin Malik radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawu sufufakum, wekeni sawa safu zenu, au nyosheni safu zenu sawa sawa. Sawu sufufakum, wekeni sawa, nyosheni sawa sawa safu zenu. Fa inna taswiyata sufufi, kwani hakika kunyooka kwa safu, min iqamati sala, ni katika kusimama kwa sala. Akhrajahu al-Bukhari wa lafdhuhu inda Muslim, ama katika Muslim, sahihi Muslim imekuja fa inna taswiyata sufuf, ama hakika kunyooka kwa safu, min tamami sala, ni katika ukamilifu wa swala. An Anas bin Malik radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema sawu sufufakum, nyosheni safu zenu, ziwekeni sawa safu zenu. Fa inna taswiyata sufufi, kwani hakika kunyooka kwa safu, kukaa sawa kwa safu, min iqamati salati, ni katika kusimama kwa sala. Kwa nini? Kwa sababu swala inatanguliwa na iqama. Mwadhini anasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah, ni katika kunyooka, ni katika kule kusimama kwa sala. Ama katika lafdhi katika Sahihi Muslim imepokewa bwana Mtume alisema fa inna taswiyata sufufi min tamami, ni katika ukamilifu. Kwa ile sala ili iweze kukamilika vizuri, basi inabidi kwanza watu wanyooshe safu zao ziwe katika hali ambayo ziko sawa sawa. Hadithi nambari 5, an Abi Huraira radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, inni, hakika yangu mimi, la andhuru ila ma warai, la andhuru kwa maana naona mimi, ila ma warai, yale yaliyo nyuma yangu. Kwa ina maana nyinyi maswahaba mko nyuma yangu ninakuoneni. Inni la andhuru, hakika yangu mimi ninaona, ila ma warai, yani yale yaliyo nyuma yangu. Nimesimama hivi nyuma yangu, basi ninaona kila kitu. Kama andhuru ila ma baina yadayya, kama ninavyoona, ila ma baina, yale yaliyo baina yadayya, yaliyo mbele yangu. Kwa hiyo fasawu sufufakum, wekeni sawa safu zenu, yani nyosheni safu zenu. Wa ahsinu rukuakum, na tengenezeni vizuri rukuu zenu, kwa maana mkirukuu mrukuu katika hali ya uzuri. Wasujudakum, na sujuduni vizuri, yani tengezeni, kwa maana sujuduni, sijida zenu ziwe nzuri. Akhrajahu Imam Ahmad katika rakamu hiyo. An Abi Hurairah radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, inni la anzuru ila ma warai, mimi ninaona yale yaliyo nyuma yangu, kama andhuru, kama ninavyoona, ila ma baina yadai, yale yaliyo mbele yangu. Hii ni takhsis ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili ni hasatan kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapa imam asije naye akanukuu hii, akawaambia watu walladhi nafsi biyadihi inni la anzuru ila ma warai kama anzuru ila ma baina yadayhi. Mbona ni hadithi sahihi, hadithi sahihi iko. Mbona Mtume alikuwa akisema hivi? Hili ni jambo hasa. Mtume sallam alikuwa akifahamishwa al-umuru al-ghaib, mambo ya ghaib, akiletewa wahi Jibril akija anamfahamisha kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo kipande hiki kinamhusu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama huku mbele sasa basi ndiyo imamu anaweza akawaambia maamu kwamba sawu sufufakum wa ahsinu ruku'akum wa sujuda, nyosheni safu zenu, wekeni sawa safu zenu, na wa ahsinu, kwa maana fanyeni vizuri, tengenezeni vizuri, rukuuni kwa vizuri, Rukuu zenu. Mtu akirukuu arukuu kama vile ambavyo alivyorukuu Mtume sallallahu alayhi wasujudakum, na vile vile sujuduni, sijida zenu ziwe nzuri, asujudu kama alivyosujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya akasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi ninasali. Kwa vipi Mtume sallam alisujudi? Inabidi mtu sasa aingie katika darsa, akae, akilize, asome, ataelekezwa kwamba sijida ya Mtume ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Akiweka mikono vipi, akitanguliza magoti au miguu, akisujudu katika viungo vingapi, alimuhimu sijida yake ilikuwa iko na katika urefu gani, Alimuhimu ni kwamba bwana Mtume alikuwa akihimiza hivi. Sasa hadithi zote hizi zinalenga masala ya kunyoosha safu. Hadithi ya sita, wa An-Numan bin Bashir, kutoka kwa Numan bin Bashir radhiallahu anhuma qala, amesema Numan bin Bashir, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tusawunna sufufakum. Hapa kuna hili neno la tusawunna kilugha lafasiriwa ni kiapo hichi, alqasam. Na kitu gani kilichojulisha kiapo? Ni hii lamu ya kwanza, hii lam la lam hii lilqasam, inataka kukufahamisha wewe kwamba huyu msemaji hapa, bimaana wallahi. Lam hii ina stendi wallahi, hii ni lam ya kiapo. La tusawunna, na nyingine imekuja herufi hii ya mwisho nuni ina shadda taukid, vile vile inaashiria kusisitiza mkazo juu ya kiapo hichi. La tusawunna bimaana kwamba wallahi, naapa mimi kwamba nyinyi la tusawunna, mtaweka sawa au mtanyoosha sufufakum, safu zenu, au bimaana kama hamkufanya hivyo basi la yukhalifanna Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha kwa maana kutofautisha nini? Baina wujuhikum, baina ya nyuso zenu. Nyuso zenu zitakuwa zina khitilafiana mno. Kisa nini? Kisa kwamba nyinyi hamkunyoosha safu zenu katika swala. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ni kwamba au Allah subhanahu wa ta'ala atazitofautisha nyuso zenu. Baina wujuhikum, nyuso zenu zitakuwa ziko tofauti tofauti. Wanasema baadhi ya fasirina, fayakunu likullin wijhatin watatafarraqu, ni kwamba kila mtu atakuwa na mwelekeo wake na mtatafarikiana. Hadithi hii akhrajahu Imam al-Bukhari na Muslim na Ibn Hibban katika tahqiq al-Albani. An Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tusawunna, yani wallahi naapa kwamba nyinyi mtanyoosha sufufakum, safu zenu, au kama msipofanya hivyo, la yukhalifanna Allah, ni kwamba Allah atazitofautisha baina wujuhikum, nyuso zenu. Kuna tafsiri mbili zimetolewa kuhusu hii kutofautika watu kwa nyuso zao, kwamba Allah atazitofautisha. Umeona katika Riyadhus Salihin sharh ya Ibn Uthaymeen rahimahullah, kuna mlango kama huu Imam Nawawi ameweka habari ya kunyoosha safu. Riwaya kama hii akaitaja Imam Nawawi hadithi nambari 1089. Sharh sasa ya Ibn Uthaymeen anasema hivi, yani nataka tupate ile tafsiri maana ya kwamba Allah atazifanya nyuso zenu zitofautiane kivipi. Ibn Uthaymeen akasema hivi, la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, qila, pamesema, ina maana tafsiri ya kwanza, anna Allah yuaqibuhum, kwamba Allah atawaadhibu watu kwa vipi? Bi an yaj'al wujuhahum, atazigeuza nyuso zao nahwa dhuhurihim, katika yani zitaelekea migongoni mwao. Hii ni tafsiri ya kwanza ya wanazuoni. Kwa ina maana fatalawul al-a'naq, shingo zitakuwa zimegeuka. Hii maana ya kwanza hivi kwamba wewe bodi yako umeelekea hivi, sawa, Sema unaswali umeelekea kibla, lakini uso wako utakuwa umeelekea huku. Ndio tafsiri ya kwanza kwamba endapo safu zenu hazitonyooka, basi nyuso zenu Allah atazigeuza, itakuwa ni kwamba uso badala ya kwamba uko mbele utakuwa uso uko nyuma, na hii itakuwa ni adhabu. Sasa hii tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, waqila almana, pamesema maana nyingine ni ay baina wajihatin nadharakum, ni kwamba kumbe Allah atazitofautisha mitazamo yenu, fikra zenu, misimamo yenu. Kila mmoja atakuwa katika hali ambayo yeye ana mtazamo wake, na hii inaashiria na ile hadithi tuliyosoma nyuma. Anasema Sheikh Uthaymeen, wa huwa kal hadithi alladhi sabaqa la takhtalif fatakhtalifa qulubukum, msikhtilafiani katika safu, zitakhtilafiana, zitatofautiana nyoyo zenu. Anasema Ibn Uthaymeen, wa hadha almana as-sahhu wa arja, ama maana hii ya pili ni sahihi zaidi, na hii iko yani more accurate kuliko ile ya mwanzo. Anasema hivi, wa ma'lumun, na ni jambo ambalo lajulikana, anna ikhtilafa adh-dhahiri yuaddi ila ikhtilafi al-batin, kutofautiana, kupishana kwa udhahiri, basi hii inapelekea kutofautiana na kukhtilafiana kwa ndani. Maana yake ni kwamba endapo katika safu mmoja kasogea mbele, mmoja yuko nyuma, safu imepinda, hii ina maana kwamba hata nyinyi nyoyo zenu ziko hivyo hivyo. Naam, mnachukiana, mnasengenyana, kila mmoja amtakia mwenzio mwenye balaa. Imeonekana ile indicator ya kwamba zile safu tu hazikunyooka, basi naam, na nyoyo zenu ziko hivyo hivyo, hazikunyooka, mko katika hali ambayo kila mmoja na lake. Hii ni tafsiri ya pili. Nasema Sheikh Uthaymeen, fa idha ikhtalafa an-nasu fima bainahum dhahiran adda dhalika ila ikhtilafi al-qulub, endapo watu katika jambo la dhahiri wamekhtilafiana, watu wametofautiana jambo la dhahiri lipi? Si mkae mnyooke safu, hili pia mmekhtilafiana, basi hii inaonyesha ya kwamba hata nyoyo zao watu hao hazikunyoka, kila mtu na jambo lake. Nasema wa idha ikhtalafat alqulub, na endapo nyoyo zitakuwa zimekhtilafiana, basi sara as a result, matokeo yake kutakuwa ni na alfasad, yani sharru walfasad, matatizo, mashari na maharibiko, wale billah. Kwa hizi ni tafsiri ambazo walizotoa wanazuoni, lakini hii ya pili ndio nzuri zaidi, kwamba safu endapo haikukaa sawa, basi ina maana watu nyoyo zao vile vile kila mmoja wako katika jambo lao, kama alivyosema Allah, watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaangalia utaona ile appearance yao kama watu kitu kimoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti kabisa, tofauti. Kila mtu ana lake katika hali. Na haya ndio maisha ambayo tunaishi nayo katika zama zetu za sasa. Na ndio maana Ibn Mas'ud katika hadithi ya pili ile qala, akasema fa antum al-yawma ashaddu ikhtilafa, ama leo siku leo, kwa maana siku hizo sahaba yupo tumeshakufa, anasema ama leo nyinyi mna khitilafu kubwa kabisa. Kwa hivyo zama hizo usiniambie tena zama zetu za sasa tunaishi katika maisha ambayo kwa hakika kila mtu na lake ndani ya safu ya swala. Usiniambie nje tena, nje ya swala. Watu waishi katika hali ambayo kila mtu na lake. Tunaishi sisi katika maeneo mengine, jirani yako ndio jirani yako, umjui nani, na mnaweza mkakutana tu labda katika lifti, kama nyumba ina lifti, au katika ngazi, basi kila mtu anajifungia geti lake, kocho kocho. Basi wana maeneo mengine huko tena Mikocheni, Masaki na nini, kila mtu katika geti lake. Fika tu katika geti, piga honi tu, pam pam pam, gari inafunguliwa geti, inaingia ndani, na yule mwingine anaingia ndani. Watu wanaishi katika mtazamo huo. Hizi ndio khilafu ambazo alisema Abdullah bin Mas'ud, ama leo mmekhilafiana mno. Lakini ukija katika msikiti Ni kwamba safu zao ni kweli haziko sawa, na hii ndiyo matokeo yake. Naam. Wa fi lafdhi inda Muslim, na katika tamko ambalo liko katika Sahihi Muslim, qala, amesema kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawi sufufana, akizinyoosha safu zetu, akiziweka sawa safu zetu, hata kaannama, hata kama yani inafikia mpaka ile hatua ambayo kama kwamba yusawi biha alqidahi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yusawi biha, akinyoosha alqidaha. Alqidaha kwa maana ya mshale, yani jinsi ambavyo alivyokuwa akizinyoosha safu, basi kama kwamba vile ananyosha mshale. Hatta kaannama yusawi, hata kama yani mfano kama vile ambavyo ananyoosha nini, alqidaha. Alqidaha bimaana mishale. Hatta raa, mpaka ikafika hatua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam raa, anaona anna, ya kwamba sisi kad aqalna anhu, kad aqalna anhu, yani tumeshamfahamu au vile anavyotaka ndivyo tumeshakuwa. Sogea huku, sogea huku, sogea huku. Sasa mpaka akishakutuona, hata raa anna, mpaka pale ambapo Bwana Mtume sallam aona kwamba sisi kad aqalna anhu, tumeshamfahamu vile anavyotaka, tunanyoosha safu vizuri, anaona sasa hawa wamenyoka. Aqalna anhu, tumeshamuelewa. Thumma, kisha kharaja yauman, siku moja alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqama, akasimama, hatta kada, mpaka alipokurubia, yukabbir kuleta takbiratul ihram. Bimaana Bwana Mtume alinyosha zile safu za masahaba, kisha baadaye akawa sasa ndo anakwenda kuanza Allah, sasa ile anakurubia hadi ndo manake. Thumma kharaja, kisha alitoka siku moja, yauman, siku moja, faqama, akasimama, hatta kada, mpaka akakurubia, yukabbiru, kuleta takbiratul ihram. Faraa rajulan, akamuona bwana mmoja, hakutaja jina, lam yusamma, badiyan satruhu min as-saf. Maana yake ni kwamba satruhu, kifua chake, badiyan, kimechomoza, min as-saff, katika safu. Hatta faraa rajulan, akamuona bwana mmoja, badiyan satruhu, kifua chake kimechomoza, kimetokeza, min as-saff, katika safu. Yani anataka kusema Allahu. Kuna mtu anaonekana kwamba amezidi mbele, yani kifua chake ndio hii. Faraa rajulan, akamuona bwana mmoja, badiyan satruhu, kifua chake satruhu badiyan, kimechomoza, kimetokeza katika safu. Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibadallah, enyi waja Allah. Haya ni maneno ambayo tushasoma hapo nyuma, latusawunna sufufakum au la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Haina haja ya kutafsiri kwa sababu tayari tumeshasoma. Naam, hadithi inayofuatia ambayo itakuwa ni hadithi ya mwisho kwa leo, anil Barra ibn Azib radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Barra ibn Azib radhiallahu anhu amesema, kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu as-sufuf as-saffa min nahiyatin ila nahiyatin, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutakhallal, mumana kutakhallal hata katika masala ya udhu. Ukisoma katika udhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu baina asba'i, alikuwa akikhallil baina vidole vyake. Khallil yani kule kupekura, sio kupekucha vidole katika udhu. Kwa hivyo ina maana Bwana Mtume sallam alikuwa na khallil safu, anaipekua safu, anaipekua, sio kwa maana ile kupita akapita safu ya kwanza akapita, anaipekua, anaangalia kitu kimoja kimoja, mabega ya watu wamekaa vizuri, miguu yao imekaa vizuri, nani anabanwa banwa, yukhallilu saf. Anasema alikuwa Bwana Mtume yatakhallalu safa, ni anatakhallal kwa maana akiingia katikati na kuitazama safu kwa undani kabisa, min nahiyatin ila nahiyatin. Maana yake ni kwamba Min nahiyatin, kutoka upande mmoja, ncha moja ya safu, ila nahiyatin, mpaka ncha ya nyingine ya safu. Safu itakuwa ina ncha mbili, kuna kushoto na kulia. Kwa hivyo alikuwa anaipekua safu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka ncha moja upande mmoja, min nahiyatin ila nahiyatin, mpaka upande wa pili, yani anakusudia mwisho wa safu. Alikuwa hawi aipekura safu mpaka nusu, alafu anaanza nyingine, anaianza mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana neno min nahiyatin ila nahiyatin, kutoka mwanzo upande mmoja ila nahiyatin, mpaka upande mwingine wa safu, yani from one side to another side. Yamsahu sudurana, alikuwa Mtume SAW salam akishika vifua vyetu, wa manakibana, na mabega yetu. Yamsahu, akishika vifua vyetu, kwa maana mtu anamwambia sogea sogea, naona anamshika kifuani. Wa manakibana, na mabega yetu, anaweka sawa mabega, sogea mbele kidogo, bega lake, anamshika bega. Wa manakibana, wa yaqul, na alikuwa akisema la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Ni hadithi ambayo maneno haya nafsul kalam, hatutoa kariri kutafsiri, sababu hadithi nyingi maneno haya la takhtalifu fatakhtalifa qulub. Hadithi hii akhrajahu Imam Abu Daudi wa Nasa'i, akasahihisha Al-Albani rahimahullah katika Sunan Abi Daudi, na wasahahahu Al-Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah fi kitabihi, katika kitabu chake kinaitwa Al-Jami'u As-Sahih mimma laysa fi as-sahihayn. Wa lafdhu 'inda Ibn Hibban tahqiq al-Albani قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نفس الكلام، لا تختلف صفوفكم وتختلف قلوبكم. وصححه الألباني. وله لفظ آخر عند ابن حبان تحقيق الألباني لا تختلف فتختلف قلوبكم، نفس الكلام. وله لفظ ثالث، kuna tamko la tatu limekuja sawu sufufakum la takhtalifu qulubukum kama fi sahih al-jami. Yani haya ni zile ziada katika riwaya. Naam. An al-Barra bin Azib radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu as-saffa min nahiyatin ila nahiyatin, alikuwa akizipekura safu moja moja kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine. Yamsahu sudurana, akishika vifua vyetu panga, wa manakiba, na mabega yetu. Wa yaqul, na alikuwa akisema la takhtalifu, sikhtilafiani, zitakhtilafiana nyoyo zenu. Maneno ya chini huku ya ziada ni hizi ni ziada ambazo maneno hayo hayo yanajirudia. Sasa tutaangalia hapa kidogo hadithi kama hii vile vile iko katika Riyadhus Salihin Imam Nawawi na Al-Allama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akaitolea maelezo kidogo, labda tuyasikilize ili tuweze kupata ufafanuzi wa hadithi hii. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, wakana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu as-saffa min nahiyatin ila nahiyatin yusawi biyadihi alkarima, alikuwa kumbe akizinyoosha safu kutoka upande mmoja mpaka mwingine kwa mkono wake, biyadihi alkarim, kuonesha kwamba alikuwa na take action na sio tu anasema stawu stawu, anachukua nafasi ya yeye mwenyewe kama ni mtume, anawagusa watu kwa mkono wake, sogea, rudi nyuma, mabega haya, mabega. Kwa hivyo alikuwa akifanya hivi, ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya ibada basi kunakuwa hakuna muhali. Muhali ni vipi ikawa imamu aona nikimgusa huyu bega asogee mbele au kifua asurudi nyuma kidogo, kama nitamkera hivi ataisikana namdhalilisha. Kwa hiyo imamu anabakia kunyoosha safu kwa macho, lakini mtume kwa mkono wake, kwa mujibu wa sharhi ya Ibn Uthaymeen. Wakana hadha adatu, na hili kumbe lilikuwa ndiyo ada yake. Wakana hadha adatuhu, Yani kitu ambacho kilichokuwa ndio tukisema ada, ni maana kitu ambacho kilichokuwa ni continuously, yani kinachoendelea kila siku kila siku kila siku kila siku. Hawi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam leo kafurahi ananyosha safu, wengine hakukaa vizuri, basi Allahu Akbar. Sasa maimamu zetu mara nyingi anachagua baadhi ya sala hivi atanyosha safu, nyingine hanyoshi. Anaangalia nyuma pale walomkalia nyuma yake pengine ni watu wafadhili wake ndio wanomlipa mshahara, basi anabakia tu sau sau, Allahu Akbar. Anaogopa mfadhili kumwambia sogea, akamgusa atakatwa mshahara. Lakini hii suala hili ni kwamba ni jambo ni Bwana Mtume ada ni kitu cha kila siku. Walamma kathura nnas, lakini watu pindi walipokuwa sasa ni wengi, fi zamani, katika zama za Amir al-Mu'minin Umar radhiallahu anhu, wa fi zamani Uthman, katika zama za utawala wa Uthman, bimaana ya kwamba sasa Waislamu ishakuwa wengi wengi kabisa, misikiti sasa inajaa, hasa katika kipindi cha Uthman bin Affan. Sara hunaka rijalun muwakkiluna min qibali al-khalifa, basi kilichotokezea ikawa sasa safu ni nyingi, kwa hiyo akawa kuna mtu maalum anamwakilisha khalifa, kwa maana imamu. Vipi? Yusawuna sufuf, watu hawa kazi yao ni kutengeneza, kuzinyoosha safu. Fa idha ja'u ila al-imami wa qalu inna as-sufufa qad tammat kabbara as-salah. Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna watu nyuma sasa wanazipanga safu, kisha baadaye wanatoa ripoti kwa imamu, tayari ukisafu tayari. Imamu ndo anasema. Kwa nini? Kwa sababu safu ni nyingi, hawezi akapita moja baada ya moja, moja baada ya moja, moja baada ya moja. Kwa hivyo ilikuwa watu fulani wana kazi hizo. Nafikiri hapa katika msikiti wetu mshai kuona kitu kama hicho. Kunakuwa kuna mtu maalum au watu ambao wananyosha safu, au hamjai kuona? Naam, hamjai kuona bado. Mara nyingi tunaposwali hapa na Sheikh Abdullahi Mnape, Sheikh Abdullahi Mnape anazinyosha safu nyuma huko, maamuma, lakini anazinyosha kisha baadaye. Sasa hii ndio sunna. Kisha akasema Sheikh Uthaymeen, wa hadha dalilun ala inayati nabii sallallahu alaihi wasallam wal khulafa'i ar-rashidin as-sufuf wat-tarasi fiha wa taswiyatiha wa adami furujati ash-shaytan. Ni kwamba hii yaonesha kwamba jinsi gani Bwana Mtume na masahaba makhalifa hawa walivyokuwa wakichunga sana suala la kuzinyoosha safu na kuwafanya watu washikane katika safu na wasimpe nafasi shetani mwanya furujat, hatta takuna as-salatu tamma mustawiya, mpaka sala zote zinakuwa zimekamilika, lakini safu ziko katika hali ya usawa. Almuhim ni minasunani almatruka, minasunani almahjura, miongoni mwa sunna zilizoachwa katika misikiti, zilizohamwa katika misikiti, moja hii ya maimamu kunyoosha safu kama alivyonyosha Mtume na masahaba. Misikiti mingi kabisa, mingi, na hili mnashuhudia wenyewe misikiti hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam, tuachilie mbali Kariakoo, hapa Ilala tunapoishi katika mantiki yetu kuna misikiti mingapi? Kama mtu ameshawahi kuswali katika msikiti akamuona imamu apita katika safu na kuwafahamisha watu, jamani kaeni sogeni nyuma, hili mnalishuhudia wenyewe. Illa man rahima rabbi, isipokuwa pale ambapo Allah ametaka rehema zake ziwepo, kama vile ambapo katika msikiti wetu huu wa Masjid Al-Irshad, biduni tafakhur, pasipo na kujifakharisha, ni kwamba jambo hili hapa katika msikiti wetu ni ndo ada yetu. Imam kabla kuswalisha ananyoosha sana. Na mara nyingi namkumbuka Imamu Ali bin Shabani bin Kibinda, zoezi hili naam alikuwa amelishika kweli kweli, pita sawa na alafu kuna kitu kingine ilikuwa munkar mwingine, mambo ya viatu. Sunna viatu mtu kuweka katikati baina miguu yake miwili. Sasa ikawa mtu anaingia na viatu msikitini anakwenda kuviweka katika nguzo. Yaani katika swala la viatu kuna option mbili, ima uviache nje au ungie navyo ndani, lakini ukivingia navyo uweke baina miguu yako miwili.
Ukiviweka katika nguzo, hii itakuwa ni khilafu sunna. Kwa Imamu Ali alipiga vita sana swala hili la watu kuweka viatu katika manguzo, na mpaka sasa hivi walillahi alhamdu, ukiswali hapa msikiti wetu basi unaswali murehe kabisa. Lakini zamani ilikuwa ukisujudu, ukiswali mbele ya nguzo, harufu zote za maviatu yale unayapata katika. Almuhimu katika maudhui haya ni hadithi hii ya mwisho ambayo tutasimamia leo, hadithi al-Bara ibn Azib, na juma lijalo inshallah tutaondokea hadithi ya 8 katika mlango huu. Ni kitabu ambacho nafikiri hakitochukua muda mrefu tutakimaliza, kwa sababu ni hadithi tu, hamna maelezo. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.